Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi kizuri cha Kanisa Leo Tunakwenda Wapi. Karibu tena kukuangazia jinsi kanisa linavyoenenda. Kumbuka kwamba kipindi cha Kanisa Leo Tunakwenda Wapi kinaangalia kanisa tulilonalo leo, linafundisha kwa namna gani, na ikiwa kwamba haliendi vizuri, basi tunarekebishana ili safari yetu ya matumaini ya kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa sawasawa. Baadhi ya watu wamekuwa wakifafanua neno neema kinamna tofauti. Leo hii tutakwenda tena kuangalia maana ya neno neema. Neema ni uwezesho wa Mungu kwetu waamini wa kuacha dhambi na kuishi maisha ya haki. Kwa hiyo ile nguvu inayotufanikisha sisi kuweza kuacha dhambi na kuishi maisha ya haki, hiyo ndiyo neema yenyewe. Maana sisi kabla ya kumwamini huyu Yesu, kuacha dhambi ilikuwa ni jambo gumu, lakini baada ya kumwamini huyu Yesu, neema ikafunuliwa maishani mwetu. Sasa tuna uwezo wa kumudu kuacha dhambi nasi tukaishi maisha ya haki katika ulimwengu huu wa sasa. Hebu tuangazie andiko hili katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Neno la Mungu linasema, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Yesu Kristo amekwisha kuja. Kumbuka neno la Mungu linasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo imekwisha kufunuliwa tayari, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Kama neema ya Kristo ambayo imekuja kwetu kwa mkono wa Yesu Kristo haikufundishi wewe kukataa mabaya, hiyo sio neema sahihi. Kama neema haikuzuii wewe kuacha dhambi, hiyo sio neema sahihi. Kama haizungumzii dhambi katika maisha ya mwanadamu anayeishi katika ulimwengu huu, hiyo siyo neema ya Bwana. Kumbuka ya kwamba kusema kwamba mtu anapokemea dhambi anabatili kazi ya msalaba, hilo neno sio sahihi kabisa. Neno sahihi ni hili kwamba Yesu alikuja ili atufunulie neema inayoweza kutufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tamaa zote za kidunia, mambo ya club, disco, mambo ya uzinzi, uchafu, mambo ya wizi na namna zote za uchafu katika ulimwengu huu. Hizo neema ya Mungu inatufundisha kuzikataa, na kanisa lazima lifundishe kukataa dhambi na uovu wa kila namna, ili liweze kuwa salama, liweze kuwa safi, lisiwe na mawaa, ili Bwana atakapokuja kulichukua, yaani atakapokuja kumchukua bibi harusi, maana kanisa ni bibi harusi aliyejipamba, aliye safi, basi tuweze kwenda kumlaki pale mawinguni tukiwa wasafi. Na pale hakitaenda kinyonge, wataenda wote waliojiandaa, waliojiosha, waliojisafisha, ni kwa kuacha dhambi. Lakini pia anatuambia zaidi tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, kwamba tuweze kuishi kwa kiasi, tuweze kuishi kwa maisha ya haki, tuweze kuishi maisha ya utauwa. Utauwa ni utakatifu. Kwa hiyo yeyote anayefundisha kwamba neema ni ruksa ya kufanya uovu na uchafu wa kila namna ama kuishi vile mtu atakavyo, huyo hayuko sahihi. Simama na neno la uzima. Neema imekuja kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu akubariki, endelea kufuatilia kipindi hiki.